Mzee MBALA, naomba utusaidie. Kijijini kwetu nilipotoka miaka 2 sasa mvua hainyeshi. Nilichokuwa naomba Mzee MBALA utusaidie. Hali ni tete Mzee MBALA.
Kijana wangu, kila kitu unachokiona katika hii dunia ni malipo ya jana yako. Kama jana ulihisi kwa kupanda usiweza kuyavuna, zama za leo lazima uvune ulichokipanda. Unaona vizuri bana? Miaka ya nyuma hakuna kijiji kilichokuwa kinaongoza kwa mvua kama himaya ndogo ya Pongwe. Sasa himaya ile sasa hivi imekuwa nyuma kwenye mazao, imekuwa ieleweki kwenye mvua za nani, mvua za misimu. Lakini hii yote ni kwa sababu ya kitu kimoja tu, kijana wangu. Wazee wako wamewaua nyani wote, wameua ngedere wote, wamemaliza msitu mzima ule. Lakini mtambue kitu kimoja, hata kama ninyi msingelima, bado wale nyani wangekula. Mungu alikuwa anabariki mvua katika misitu ile ya Pongwe kwa sababu ya wanyama waliokuwepo pale. Nyie mnalima, mnasema tuwaue wasije kula mazao yetu. Sasa nyie mnalinda nini sasa? Mlichokuwa mnakilinda hakiji tena. Yote ni kwa sababu hiyo. Huwezi kukimbia ulichokilima. Mmelima kuwaua, hayo ndo mavuno yake. Sitaelewana vizuri bana eh? Sasa Mungu akikupa kwa upendo, na wewe toa kwa upendo, usiwekee chuki, usiwekee choyo. Vitu vya Mungu, Mungu anakupa kwa upendo wake wa agape, upendo wa ndani, hakupi kwa uchoyo. Wewe usitoe kwa uchoyo. Pendaneni. Ndio maana ukuumbwa wewe peke yako, ukaumbwa wewe, wakaumbwa mbwa, wakaumbwa tumbili, wakaumbwa hao nyani hao, mnasaidiana kazi katika hii dunia, kwa sababu unaweza kufikiria, unaweza ukasema fisi ni mnyama ambao hana faida, si ndio? Si mbwa wanakufa, msitu si utanuka huu uoze huu, lakini uwepo wa fisi tunasaidia, mizoga inaondoka, si ndio? Alichokiumba Mungu kina kazi. Tumeelewana vizuri? Kwa Mungu hawabariki kwa sababu ninyi ni wema sana, anawabariki kwa sababu akishawabariki ninyi na viumbe wake watanufaika na baraka hizo. Tunaelewana vizuri? Sasa utapata dawa, utapata dawa, lakini kwa sharti moja, miaka 4 marufuku kanyaga Pongwe. Tunaelewana vizuri? Na utabaki hapa hapa kwangu kwa Nguna, kwa mganga mimi, uweze kutekeleza hayo yote kwa ajili ya kafara ya ndugu zako. Unaona vizuri?